Sisi kama nchi, kwa nchi nzima tuna vyumba visivyozidi 40,000 katika nchi nzima. Yaani hii ni pamoja na hoteli za kitalii ambazo zimo katika hifadhi na mapori yetu ya akiba. Maana yake ni nini? Kama tunapokea watalii 1,500,000 leo, tukiongeza idadi ya watalii 1,500,000 nyingine, hawa watalii hawatakuwa na pakulala. Kwa hiyo ujio wa hoteli hii ni jambo kubwa sana ambalo tunaamini kwamba, na ndio maana nimeomba kwamba akiweza aendelee kuwekeza Dar es Salaam, Dodoma, lakini hata kule Burigi Chato ambako tumefungua hifadhi mpya. Lakini jambo la pili, kuwekeza hoteli ni jambo moja, lakini kuwa na huduma bora ni jambo jingine. Na mmeona nimesisitiza kwamba ningefurahi kuona Watanzania ndio wanapewa kipaumbele. Kwa moja ya shida kubwa tulionayo Tanzania ni wataalamu wetu wa hoteli, maeneo ya hospitality kutoa huduma ya kuridhisha. Lakini mnafahamu kwamba tunaimarisha sana chuo chetu cha hoteli na mambo ya utalii, na sasa hivi tunapitia upya mitaala na tunarekebisha ili kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu ambao wataweza kukidhi haja ya soko, ikiwa ni pamoja na kupata muda mwingi zaidi wa mazoezi kama ambavyo hoteli hii imefanya. Imechukua wanafunzi, imekaa nao wiki nzima na imeahidi kuwaajiri pale ambapo hoteli hii itaanza kazi rasmi. Kwanza ni mpya, lakini ni hoteli ambayo umesikia hii itakuwa ni hoteli ya 61 katika idadi ya hoteli. Moja ya nafasi yake ni kuendelea kuimarisha hiyo branding ya hoteli business katika Tanzania. Lakini la pili, tunaamini tunapokea wageni wengi ambao ni high level, ambao hii itakuwa ni moja ya hoteli ambayo sisi tutakuja kuhakikisha serikali inafanya maandalizi ili waweze kufikia hapa wageni wetu. Lakini la tatu ni kupitia ugeni huo tunatangaza utalii, na utalii ni watu wote wanaotembelea Tanzania ambao wanakuja kwa shughuli mbalimbali ikiwemo mikutano. Kwa hiyo tunaamini watakuwa ni mabalozi wetu wazuri sana watakapokwenda nje ya nchi kwamba tunayo hoteli nyingine zaidi ya hoteli unazozijua ambayo inaweza kutoa huduma bora ambazo ni za kimataifa. Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa kwa wageni wote wanaotoka kwenye nchi za SADC, na naamini wataifurahia safari yao Tanzania.